Karibu katika makala ya kipekee na ya kusisimua kuhusu safari ya ajabu ya Clement Mzize, kijana aliyekuwa na ndoto kubwa kutoka mitaa ya Muheza hadi kuwa moja ya majina yanayotikisa soka la Afrika Mashariki. Katika dunia ya soka, si kila siku tunashuhudia kijana akitoka katika mazingira ya kawaida na kuandika historia kubwa akiwa na umri mdogo. Lakini kwa Mzize, ndoto hizo zimekuwa kweli. Jina langu ni Victor Zilipain. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye ukurasa wetu kwa makala zaidi za aina hii. Kila like yako ni nguvu kwa mchezaji wetu na kila share yako ni hatua ya kumfikisha mbali zaidi. Makala hii imeandaliwa kwa usaidizi wa mtandao ya habari, takwimu rasmi kutoka mashindano mbalimbali, mahojiano ya waandishi wa habari na taarifa za ndani kutoka klabu ya Yanga na mashindano ya CHAN. Kulikuwa na kijana mmoja mwenye ndoto kubwa katika kijiji kidogo cha Muheza, Tanga. Jina lake Clement Francis Mzize. Alizaliwa tarehe 7 Januari ya 2004 katika familia ya kawaida sana. Wakati wenzake wakicheza bila malengo, Clement alikuwa akiota kuvaa jezi ya timu kubwa, akiwa hana viatu sahihi vya kuchezea, lakini moyo wake ulikuwa na ari ya kipekee. Mzize alianza kung'aa kwenye mashindano ya mtaani, akijulikana kwa kasi, uwezo wa kudhibiti mpira na kipaji cha kupachika mabao. Mwaka 2020 aligunduliwa na mabingwa wa Tanzania, Young Africans Sports Club Yanga, ambapo alijiunga na kikosi cha vijana. Mwaka 2022 ndoto yake ilitimia. Alipanda timu ya wakubwa, uchezaji wake wa kujituma, uwezo wa kufunga mabao na nidhamu nje ya uwanja vilimfanya awe kipenzi cha mashabiki haraka sana. Katika msimu 2024 2025, Mzize aliweka jina lake katika historia ya Ligi Kuu la Tanzania Bara. Alifunga mabao 14, akimaliza kama mfungaji bora wa pili nyuma ya mshambuliaji wa Simba. Pia alitoa asisti 5 na kuisaidia Yanga kutoa ubingwa wa ligi kwa kishindo. Katika kombe la shirikisho alifunga mabao muhimu akichukua tuzo ya mfungaji bora na kuchaguliwa miongoni mwa wachezaji bora wa msimu katika TFF Awards. Lakini kilele cha mafanikio yake hadi sasa kilikuja Agasti 2025 kwenye mashindano ya CHAN dhidi ya Madagascar. Tanzania ilikuwa inahitaji ushindi ili kufuzu robo fainali kwa mara ya kwanza. Katika dakika 20 tu za kipindi cha kwanza, Mzize alipachika mabao mawili, akaleta shangwe kwa mashabiki. Tanzania ilishinda 2-1. Naye alitoka uwanjani kama mchezaji bora wa mechi. Mabao yalimfanya awe miongoni mwa wafungaji wanaoongoza CHAN ya 2024. Mzize sasa anatazamwa na klabu kubwa barani Afrika zikiwemo Zamalek, Wydad Casablanca na Al Masry, huku mawakala wakisubiri ofa rasmi kutoka nje ya nchi. Licha ya umaarufu na mafanikio, kijana huyu ameendelea kuwa mnyenyekevu, mpenda mazoezi na mwenye nidhamu kubwa. Anaamini mafanikio yake ni zawadi kutoka kwa Mungu, juhudi binafsi na upendo wa mashabiki. Leo hii Clement Mzize si tu nyota wa soka, bali ni ishara ya matumaini kwa vijana wote wa Tanzania. Hadithi yake inatufundisha kuwa hujalishi umetokea wapi, kinachojalisha ni jinsi unavyochukua ndoto zako kwa uzito. Ni kijana aliyejitengeneza na sasa anawaka kama taa ya matumaini kwa soka la Tanzania. Huu ni mwanzo tu kwa kijana huyu mahiri. Kwa kasi aliyoanza nayo, hakika dunia itasikia zaidi kuhusu Clement Mzize. Tunapaswa kumlinda, kumuunga mkono na kumtia moyo, kwani mafanikio yake ni ya taifa zima. Ikiwa umefurahi makala hii, like, share na subscribe kwa taarifa zaidi za wachezaji wa nyumbani wanaotangaza bendera ya Tanzania kimataifa. Tusaidie kumtangaza Mzize, shujaa wa sasa, tumaini la kesho. Share kwa marafiki zako ili hadithi hii iwainue na kuwapa motisha wengine.